Promover TV, a home of testimonies.
Sema heri heshima na enzi yako, na enzi yako Bwana. Sema heri sasa, heri nikuabudu kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako. Heri nikuabudu kwa uzuri wako sasa na milele. Sema heri heshima na enzi yako Bwana, na enzi yako. Sema heri sasa. Unaweza ukamwadhimisha Bwana kwa maneno mazuri ya kinywa chako, ukimwambia Baba, ni heri heshima na enzi yako. Wewe uliyepata neema na kibali ya kufika siku ya leo, una kila sababu ya kumwambia Yesu, nina kila sababu ya kukupatia wewe heshima. Usinyamaze, mtumishi wa Mungu, jaribu kutafuta connection kati yako wewe na Bwana. Mwambie Yesu, mtumishi wako atakapoenda kusimama, lile neno atakalolitoa liwe ngao ya maisha yangu, liwe ngao ya maisha yangu. Heri heshima na enzi yako, heri heshima na enzi yako Bwana. Hatuna Mungu mwingine wa kumwabudu zaidi yako wewe Yesu. Heri heshima, heri heshima na enzi yako, na enzi yako. Sema heri heshima na enzi yako sasa, sasa. Haleluya Bwana. Oh, heri heshima na enzi yako.
Tuangalie neno la Mungu, kitabu kile cha Kutoka sura ya 40. Tusome neno la Mungu kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 40 mstari wa 34 mpaka ule wa 38. Kutoka sura ya 40 mstari wa 34 mpaka 38. Nitasoma kwa jina la Yesu. Ndipo lile wingu likaifunikiza hema ya kukutania, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Wala Musa hakuweza kuliingia hema la kukutania, kwa sababu lile wingu lilikaa juu yake, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Na hapo lile wingu lilipoinuliwa kutoka juu ya maskani, wana wa Israeli wakaenda mbele katika safari zao zote.
Bali kama lile wingu halikuinuliwa, wakati ule hawakusafiri hata siku ile lilipoinuliwa tena. Kwa maana lile wingu la Bwana lilikuwa juu ya maskani wakati wa mchana, na mlikuwa na moto ndani yake wakati wa usiku, mbele ya macho ya nyumba ya Israeli katika safari zao zote. Hilo ndilo neno la Bwana. Neno la leo linasema uso wa Bwana uende pamoja nasi. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Hongera kuingia mwaka mpya 2026. Hongera sana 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 sana. Nikuombe umpe hongera na jirani yako, alafu tuende kwenye neno. Karibishe, mpe hongera. Si kitu rahisi kufika mwaka mwingine, ni kwa neema ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda kuangalia juu ya ujumbe wa leo mzito sana wa mwanzo wa mwaka, uso wa Bwana uende pamoja nasi. Haleluya. Haleluya. Uso wa Bwana uende pamoja na wewe katika mambo yako yote 2026. Bwana aende na wewe. Uweza wa Bwana uende na wewe. Neema ya Bwana iende na wewe. Nguvu za Bwana ziende na wewe. Macho ya Bwana yaende na wewe. Masikio ya Bwana yaende na wewe. Kinywa cha Bwana kiende na wewe kikikusemesha. Haleluya. Tumesoma neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka sura ya 40 kuanzia ule mstari wa 34 mpaka 38. Inazungumza habari ya wingu lililokuwepo katika hema, katika maskani. Mahali pale wingu la Bwana lilikuwa limepafunika. Palifunikwa na wingu la Bwana na utukufu wa Bwana ukapaatamia. Lakini kulikuwa na jambo jingine kwamba Musa alitegemea ule uwepo wa wingu la Bwana na utukufu wa Bwana. Musa alifanikiwa sana kwa sababu ya lile wingu na utukufu wa Bwana. Lakini kulikuwa na jambo jingine kwamba wakati wa usiku kulikuwa na ulinzi wa lile wingu lililogeuka kuwa nguzo ya moto. Wana wa Israeli, mambo matatu makubwa ambayo walikuwa nayo hapo. Cha kwanza, waliamini uwepo wa lile wingu na utukufu wa Bwana. Waliamini Mungu yu pamoja nasi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo cha kwanza kabisa kilikuwa imani. Lakini cha pili kilikuwa utii. Wingu lilipoinuka na wao waliinuka. Wakati wingu lilibaki pale na wao walibaki pale. Wakati wingu lilitulia na wao walitulia. Liliposogea na wao walisogea. Kulikuwa na jambo la tatu. Musa na wana wa Israeli walimtegemea Bwana kupitia lile wingu na ule utukufu. Imani, utii, kumtegemea Mungu. Tumeingia mwaka mpya 2026. Ni mwaka ambao mambo haya matatu tunayahitaji kama Musa alivyohitaji. Tunahitaji uwepo wa Bwana uende pamoja nasi. Uso wa Bwana. Unajua tukisema uso, kwenye uso kuna nini? Macho, pua, mdomo.
Na hapa kuna akili hapa, au zinakaaga wapi? Si sehemu hii akili. Kwa hiyo kila kitu, utendaji wa mwanadamu unaanzia huko. Ukipotea njia, sio moyo umekupoteza, macho, akili. Usiposikia, sio moyo, masikio. Usiponusa, sio moyo, ni nini? Pua. Kwa anaposema uso wake uende pamoja nasi, maana yake Mungu katika utendaji wake aende pamoja nasi. Akienda pamoja nasi tutafika. Akienda pamoja nasi tutafanikiwa. Akienda pamoja nasi atatutendea. Akienda pamoja nasi hakuna kitakachoharibika. Akienda pamoja nasi sisi ni washindi. Akienda pamoja nasi sisi ni vichwa sio mkia. Akienda pamoja nasi tutakopesha mataifa mengi, hatutakopeshwa. Tutatawala watu wengi, hatutatawaliwa. Haleluya, haleluya. Uso wa Bwana ukienda pamoja nasi, hatutaenda kwa waganga wa kienyeji, bali wao watakuja kwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua, katika nchi zenye waganga wengi wanatisha wa kienyeji, Tanzania katika Afrika inaweza ikawa namba za juu kabisa, za juu sana. Nilisoma habari ya mkuu wa wilaya moja wilayani kwake, kwenye mkutano alikuwa anashangaa, anasema takwimu zinasema nina waganga 6,000 waliosajiliwa wenye leseni za kutoa tiba. Sijui inaitwa tiba mbadala, sijui inaitwa tiba gani. Anasema 6,000 waliosajiliwa ndani ya wilaya hii. Sasa anasema wasiosajiliwa wangapi? Tutapata maendeleo kweli kama kila mtu atabaki kupigiwa ramli? Alikuwa anashangaa. Lakini uso wa Bwana ukienda na sisi, kama Simoni mchawi alivyookoka akajiunga na Filipo akajiunga na Yesu, na wao wataokoka, watajiunga na sisi. Shida zetu zitatatuliwa na Bwana kwa sababu uso wa Bwana u pamoja nasi. Jina la Bwana libarikiwe. 2026 ni mwaka ambao tunahitaji kuongozwa na uwepo wa Bwana. Hilo lishike sana. Tunahitaji kuongozwa na uwepo wa Bwana. Tunahitaji kumtegemea Bwana. Tunahitaji kutegemea uweza wake, ulinzi wake, utendaji wake, ufanyaji wake. Lazima tutegemee. Nitakwambia kitu ambacho Mungu ameniambia, amenionyesha leo na nimefurahi sana. Kwa hiyo naamini watu wengi mwaka huu watavuka ng'ambo. Jina la Bwana libarikiwe. Wanaomtegemea Bwana lazima watavuka ng'ambo. Kwa hiyo lazima tuishi kwa imani, tuishi kwa utii na kumtegemea Bwana. Ukristo ni utiifu kwa neno la Mungu, ni utiifu kwa namna anavyotuelekeza. Biblia inasema katika Isaya 48:17, anasema mimi ni Mungu, 48:17, nikufundishaye upate faida, nikuongozaye katika njia ikupasayo. Kwa hiyo Mungu yupo ili tupate faida, ila watu wengi hawajui kwamba Mungu yupo ili tupate nini? Faida. Kwa hiyo hawamtafuti, hawamtegemei, hawahitaji uso wake. Lakini Biblia inatuambia habari ya Musa, yeye alijua umuhimu wa Mungu kwenda pamoja naye. Aliomba maombi gani? Hebu angalia pale Kutoka 33. Maombi gani Musa? 14:15. Musa anaongea na Mungu.
Anataka nini? 33 14 15. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Mungu anamwambia huko mwanzo wamesemezana, Mungu nataka nikuone. Mungu anasema kuniona sura, kuniona umbo si faida, ila uso wangu utaenda pamoja na wewe. Uso wangu ukienda pamoja na wewe nitakupa raha. Unajua maisha ya imani haya ni ya raha, kwa sababu tunaye anayetupa nini? Raha. Hata wewe una raha. Wengine tulikuwa wote jioni hapa, usiku tena mkarudi, na saa hizi tena umewezaje? Una raha. Wasio na raha saa hizi bado wamelala, lakini kwa sababu una raha moyoni unasema naenda tena. Tukitoka hapa tunaenda kusherehekea na wapendwa wetu, kwa sababu huku ndani kuna kubali. Hata huko tukikuta kuna ibada na kwenyewe tunashiriki. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu samani. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nasi, usituchukue kutoka hapa. Ombi la nani hilo? Kama uso wako hauendi na sisi, usituchukue kutoka hapa. Uso wa Mungu ni nini? Uso wa Mungu ni Roho wake Mtakatifu ambaye ni Mungu. Uso wa Mungu ni Bwana Yesu mwenyewe. Uso wa Mungu ni utendaji wa malaika. Haleluya. Haleluya. Lazima tumtafute Mungu ili utendaji wa malaika uende pamoja nasi. Watu wote waliofanikiwa kwenye Biblia, hata Yesu mwenyewe, utendaji wa malaika ulimfanikisha. Utendaji wa Roho Mtakatifu ulimfanikisha. Nani alimfufua Yesu kutoka kwenye kugandamizwa na lile jiwe ili asitoke? Nani aliondoa wale walinzi? Nani aliondoa ile lakili iliyokuwa imeziba pa imeshika ili asifufuke? Ya kwanza. Maana yake nini? Nataka kufundisha kitu hapa. Uso wa Bwana ukienda na sisi, Bwana hubadilisha kanuni za kawaida. Anatenda kwa namna ambayo kwa akili zetu haina majibu, kwa uzoefu wetu haina majibu, kwa ujuzi wetu haina majibu, kwa nguvu zetu haina majibu, kwa misaada ya wanadamu haina majibu. Ndivyo anavyotenda. Kwa hiyo bahari ile ilikuwa haiwezekani. Ndio maana Biblia inasema Musa alilia, Mungu umetufanya nini? Mbona tunakufa baharini? Biblia inasema malaika alikuwa mbele ya wana wa Israeli kufungua nini? Bahari. Haikufunguliwa kwa kanuni za bahari, haipitiki. Ni uwe na boti, uwe na meli, uwe na merikebu, uwe na ndege. Kwa miguu haiwezekani. Je, wana wa Israeli walipanda merikebu? Hapana. Walipita nini? Kwa miguu. Je, walipita kwenye maji? Hapana. Walipita wapi? Nchi kavu. Bahari ilifanyaje? Ilifunguka. Maji yakasimama huku na huku yakasimama. Uso wa Bwana ulitenda. Na wewe kwenye jambo lako lile ambalo naona gumu, akili zako zimefika mwisho. Hata kama ni ugonjwa, madaktari wamefika mwisho, wataalamu katika jambo lako wamefika mwisho, uso wa Bwana utafungua njia na wewe utapita. Mahali usipotarajia, pasipo na njia, Bwana atafanya njia, kwa sababu uweza wa Bwana utakwenda mbele yetu. 2026, hebu uweza wa Bwana utangulie mbele yako. Hebu uweza wa Bwana uende pamoja na sisi, tufike kwenye hatima yetu, tufike kwenye mafanikio yetu, tufike kwenye ahadi zetu, tufike kwenye kila mtu ndoto yake aliyoiota, afikie hiyo hatima yake. Haleluya, haleluya. Haya yanawezekana. Wakati wanavuka mto Yordan, uso wa Bwana ulikausha yale maji. Akaambia Yoshua, waambie makuhani walichukue sanduku la agano, wavue viatu, watakapogusa tu maji kwa nyayo zao yatasimama. Yalisimama, wakapita, wakaingia nchi ya ahadi. Na wewe 2026, mambo yote yaliyokuzuia na yakasimame, upite uingie kwenye neema zako. Hili linawezekana. Haleluya, haleluya. Naamini unakwenda kuvuka, naamini unakwenda kumiliki, naamini unakwenda kufurahia. Yeye akupae furaha atakupa raha. Una pesa atakupa pesa, una mali atakupa mali, una amani atakupa amani, hauna rafiki atakupa rafiki. Kwa nini? Yeye ni kila kitu. Uso wa Bwana ukienda mbele yetu, maana yake mfadhili mkuu wa wafadhili ameenda mbele yetu. Yule mtoa ruzuku ameenda mbele yetu. Ndio maana wana wa Israeli miaka 40 jangwani, nguo zao hazikuchakaa, miguu yao haikuvimba. Kwa nini? Uso wa Bwana ulikuwa pamoja nao. Na kwetu na itendeke hivyo katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunaenda kuipata raha yetu kwa sababu msaidizi tuko naye. Lakini nikupe huu mstari, utakusaidia kwa ajili ya hili somo, isije kawa ni maneno ya wahubiri. Andika hii mstari miwili, Wafalme wa Kwanza 22:17 na Nyakati wa Pili 18:16. Wafalme wa Kwanza 22:17. Acha niisome hiyo, inatutosha. Leo ni mwaka mpya, maneno haya yakawe maisha yako. Wafalme wa Kwanza 22:17. Watu hawa wanaenda vitani, wanaambiwa nini na huyu mtumishi wa Mungu? Akasema, naliona Waisraeli wote wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema, sikia hayo maneno sasa, hawa hawana bwana, na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Kama huna bwana usiende vitani. Kwa nini watu wengi wamejaribu biashara wakakwama? Waliingia bila Bwana. Kwa nini jambo lile ulishindwa? Hukumshirikisha Bwana. Mambo mengi tumejifanyia bila Bwana, matokeo yake tulikwama. Uso wa Bwana ukikwambia fanya jambo fulani, fanya. Kama Mungu anakwambia uza nafaka, uza nini? Usiende kwenye nguo, utakwama. Uso wake huko kwenye nafaka. Akikwambia ni nguo, kaa kwenye nguo. Usianze tena kuuza michele, utakwama. Tatizo watu wanasema huku inalipa sana. Kwa Bwana haiendi hivyo. Kwa Bwana nenda na uso wake. Hata kama atakwambia uuze tu mishikaki, kutokea hapo utatajirika. Tuna shuhuda za matajiri wakubwa walianza na mishikaki, na tuna shuhuda za watu waliotajirika wakaporomoka kwa kuacha uso wa Bwana. 2026, sikiliza sauti yake. Angalia anakuongoza kwenda wapi, fanya hicho. Kuna mtu mmoja alitajirika sana. Mungu alimwambia afanye biashara fulani, Akatajirika sana. Sasa wakaja wakamshawishi watu, bwana umeshakuwa tajiri, sio wa kuuzauza tena hivi vitu, hebu sasa uingie kwenye mitaji mikubwa. Alitoa pesa zake zote akawekeza mahali na zilizama. Akafungua kesi, akaliwa tena mamilioni na wanasheria ya kuendesha kesi, hakupata hata senti 5. Alirudi anasema, mtumishi wa Mungu, niombee nikaanze upya. Alianza sufuri, siku hizi angalau anasogea sogea. Tatizo nini? Hakwenda na macho ya Bwana. Sisi twende na uso wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Sehemu ya muhimu sasa, tazungumza sehemu mbili namaliza. Ya kwanza, ili Mungu aende pamoja nasi, lazima tuishi maisha ya kumpendeza, maisha ya uchaji, maisha ya imani, maisha ya utii na maisha ya utakatifu. Wingu la Bwana, uso wa Bwana unatembea na watakatifu. Urafiki wetu na Mungu ni pale hatuna dhambi. Kinachowatenga watu na Mungu ni dhambi. Na dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Dhambi ni kufanya kile Mungu amekataza. Hapo umeingia kwenye dhambi. Dhambi ni kuacha kufanya kile Mungu anataka ufanye. Hapo umeingia kwenye dhambi. Adam na Hawa waliambiwaje? Msile matunda ya ule mti. Shetani akawaambia, na Mungu aliwaambia siku mkila mtakufa hakika. Shetani akaja akawaambiaje? Kuleni hamtakufa. Walipokula wakafa. Uso wa Bwana ukawaondoka, wakabaki peke yao. Tuna mtu anaitwa Kaini, ametajwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7. Mungu anamwambia, maana yake uso wa Bwana ulishaona Kaini kuna jambo baya linakuja. Akamwambia, ukitenda mema hutapata kibali. Mbona unamkasirikia ndugu yako Abeli au Habili? Angalia, dhambi iko mlangoni inakuotea, nawe ya kupasa uishinde. Neno rahisi tu, dhambi uifanyaje? Uishinde. Kaini hakuishinda, ikamvaa akamuua ndugu yake, akalaniwa. Na laana ya Kaini ilikuwa mbaya zaidi kwa sababu aliwekwa alama hata watu wasije wakampiga akafa. Aliwekwa alama aishi hivyo hivyo kwa shida miaka yote, asiinuke mtu akamuua, atakuwa amempunguzia adhabu. Akateseka kwa kutofanya kile Mungu alitaka afanye. Hapo ndipo uso wa Bwana huwaondoka watu. Kizungumza dhambi watu wananyamaza kimya. Ni sawa, kwa sababu ni kitu kinatisha. Biblia inasema Mungu hutufumbia macho asituangalie kwa sababu ya dhambi. Mimi nilipata neema. Siku moja Mungu akaniambia, nitakutumia sana, lakini mbingu yangu utaingia kwa utakatifu. Kwa hiyo sijifariji na miujiza ambayo Mungu ananitumia. Katika huduma yangu miujiza mikubwa imetendeka. Viwete wametembea, hata na wafu wamefufuka. Lakini mbingu sitaingia kwa sababu hiyo. Mbingu anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Uso wa Bwana utaenda na sisi kama tunaishi maisha ya utakatifu.
Maisha nje na dhambi. Kora na kundi lake, kwa nini ardhi ilifunguka ikawameza? Kwa sababu ya dhambi, waliasi. Mungu anasema na watoa nchi ya utumwa na wapeleka nchi ya ahadi ina maziwa na asali. Kora anasema wewe Musa, mtu mbaya sana, umetutoa nchi yenye maziwa na asali, umetuleta jangwani. Je, kweli Misri kulikuwa na maziwa na asali? Hapana. Ameasi. Alafu anasema wewe Musa na Haruni inawatosha, hamtatuongoza tena. Wakaasi hata maono ya kwenda wapi? Nchi ya ahadi. Bwana uso wake akaondoa, ardhi ikawameza. Watu wa Mungu, tushindane na dhambi. Dhambi ni ya kushindana. Adui mkubwa wa kanisa ni dhambi, kwa sababu shetani hana lolote cha kukufanya, anatengeneza dhambi ili Mungu akukatae. Kwa hiyo silaha kubwa ya shetani ni dhambi. Dhambi ikishaingia, Mungu anaondoka. Lakini tuna neema. Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini anayeziungama atapata rehema. Tukiziungama zinafutwa zote, wala Mungu wetu hatazikumbuka tena. Kila mmoja awe na bidii ya kutubu dhambi zake kila itwapo leo. Tumeanza mwaka mpya, anza mwaka bila dhambi. Hiyo ndogo iliyobakia leo mwambie Mungu, na hii nisamehe, na itubia. Kama unanielewa sema amina. Tunahitaji kuwa safi mbele za Mungu ili Mungu atupe hiyo raha aliyotuahidi. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Tunaenda kufanikiwa ili mradi dhambi haipo kwetu. Na Yesu amekaribia kurudi, tutaingia mbinguni. Kama hatuna dhambi, siku anakuja kutuchukua, akitukuta ni watakatifu, atatubeba, tutaenda pamoja naye. Tutaurithi ufalme wa mbinguni. Tutaishi naye milele na milele na milele. Tutakaa naye, tutashangilia pamoja naye. Biblia inasema tutaimba pamoja naye. Tutarukaruka kama ndama, kwa sababu tuliishi maisha ya utakatifu. Pokeeni neema ya kujisafisha kutoka kwenye kila namna ya dhambi. Haleluya, haleluya. Mwisho, kuna neema ya kuvuka mipaka. Usiku, mi kawaida yangu wanamuuliza Mungu, kuna nini huko? Nisikilizeni sasa, msije mkapitwa mkabaki tu mnaongea mambo yanawapita. Haya nayoongea ya muhimu sana. Watu wengi hapa mna mipaka. Watu wengi wana nini? Wengine mna mipaka ya mlikozaliwa. Hapa tunazungumza kabila lako lina mipaka. Nilikuwa nchi moja nikawauliza, ni nani mhubiri mkubwa kwenye hii nchi? Alikosekana. Nikauliza swali la pili, nani mwimbaji mkubwa hata tu Afrika Mashariki na ya Kati? Hakuna. Kwa nini? Wana mipaka. Ile nchi ukienda huwezi ukakuta mwenye umri wangu, ni wa kutafuta. Siku moja Bwana akaniambia mwisho wa miaka wa nchi hii ni miaka 52. Akifika tu hapo anaondoka, iwe kwa ugonjwa, iwe kwa ajali, iwe kwa namna yoyote. Sasa Mungu ameletea mipaka. Tazungumza mipaka hii. Hebu sema mitatu. Au na penyewe hutaki? Unataka kusikia? Maana watu wakiambiwa una shida, wanasema mimi sina shida. Ni sawa na mtu amempeleka mgonjwa hospitali, alafu daktari anasema huyu mgonjwa mwache hapa, njoo kwanza wewe tukupime. Atakubali huyo mtu? Atakubali? Atasema mimi nimemleta huyu. Sasa na wewe leo, darubini ya Bwana, si macho ya Bwana yamekuangalia, ameona mipaka hii, na neema ya kukuvusha hiyo mipaka ipo.
Ni wewe tu. Nitakupa kila ambacho Mungu ametumia kunifundisha. Kuna mipaka ya shamba kwa mfano, au kiwanja na kiwanja, shamba na shamba. Mipaka ambayo tunaiweka sisi. Tunaweza kuweka katani, sehemu fulani wanaweka sui masare, wapi wanaweka nini, tunaweza kuweka jiwe. Hiyo ni mipaka tumeweka sisi. Si tunaweza kuiondoa? Si tunaweza kuisogeza? Si ni kuelewana, tunasogeza unasogeza. Mipaka hiyo ni midogo. Kuna mipaka tulijiwekea kwa maneno yetu. Mungu anataka uiondoe ili uende ng'ambo. Kuna watu mlishajiombea kufa. Elia alijitakia kufa, akasema yatosha, bora uchukue nini? Roho yangu. Akaandikishwa kwenye kitabu cha walioomba kufa. Na akaambiwa nenda kampake mafuta Elisha awe nabii mahali pako. Alienda kumpaka? Hakwenda. Kampake na Yehu awe mfalme wa Israeli, maana wewe umebeba vyote. Mpake na Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Wewe una upako wa kubebwa na wafalme wawili na nabii mmoja. Aliwapaka. Kwa nini? Hakuwa tayari kwenda. Hata wewe siku uliposema Mungu yatosha, bora nichukue, hukuwa tayari. Kwa sababu hata tembea yako barabarani hujawahi kutembea katikati ili wakugonge. Unatembeaga pembeni na ukisikia honi bibi unaruka. Ilikuwa ni matatizo tu. Hiyo ni mipaka uliiweka, leo iondoe. Anza mwaka kwa kuiondoa. Mwambie Bwana, hata lile nililokiri mimi nitakuwa wa hivi hivi, leo nalifuta na Bwana atalifuta. Jina la Bwana libarikiwe. Cha pili akanipeleka kwenye beacon. Beacon kama hizi za ardhi. Siku wanaweka vigingi vina namba. Kile kigingi ukikiondoa unaenda jela. Kinaondolewa na watu wenyewe wa ardhi. Mnielewe sasa. Mnielewe kwa sababu hayo ni maisha yenu. Mpaka wa hiki kiwanja unalindwa na hivyo vigingi. Huyu hawezi kusogea wala yule hawezi. Akijaribu anakuja kupima, anasema jiwe lilikuwa hapa, wewe umepitiliza. Ndivyo maisha ya mtu. Kwa nini watu wanatajirika afu wanaporomoka? Ni hivyo vigingi vya ukoo, maagano ya kwenu. Kwa nini watu wana kisukari kwenye familia? Ni hivyo. Kwa nini pale nje tuna gari chache? Je, wengine hawataki gari? Naongea na wewe ambaye hujaja na gari. Wewe hutaki gari? Kwa nini hujaja nayo? Mipaka. Na nataka nikwambie, kabla hujanunua gari, nenda wakuombee wakuvushe mipaka. Ukinunua bila kuvuka, unaweza ukainunua siku hiyo hiyo ikapata ajali. Unainunua inaharibika. Ukimuizia mtu anawasha inaenda. Kwa nini? Kwenu kuna mipaka. Mipaka ya ukoo. Kuna ukoo wasiosoma. Akifika form 6 wanafanya na sherehe. Maana huyo ni msomi wa kwanza kwenye ukoo. Si mnanielewa? Sio kwamba hawapendi, wanapenda, lakini wamewekewa mipaka. Yale matambiko ambayo huwa yanafanyika ndio mipaka yenyewe. Hakuna msomi, hakuna tajiri. Nikupe ushuhuda mmoja utanielewa. Mtu mmoja ni mchungaji, akapewa ukuu wa jimbo. Sikiliza sasa unielewe. Akawa mkuu wa nini? Asubuhi moja anaendesha gari lake kwa mtumishi huyu. Anaendesha gari, alienda kuingia uvunguni mwa lori. Akafa, mke wake hakufa. Sikuyajua, niliyajua siku nafundisha habari hii.
Nikaalikwa huko kwenda kufundisha. Wakati nafundisha, mchungaji alikuwa anachungulia anatoka. Kanisa jingine hilo. Anachungulia anatoka. Anaona mimi naongea hadithi, naongea mambo ya kipuuzi. Jioni akanifuata, akaniambia, mtumishi wa Mungu nisamehe. Nini tena mchungaji? Akasema, unajua wakati unafundisha mimi nilikuwa sikuelewi na mimi nilikuwa nakupinga. Nimepigiwa simu sasa hivi, mkuu wetu wa jimbo amepata ajali, tulikuwa naye kwenye kikao, amerudi kwao, ameshuka kwenye basi, wakati anavuka barabara amegongwa, amekufa. Nikamuuliza, sasa hapo shida ikoje? Akasema nimeelewa kwa sababu kaka yake alipopata ukuu wa jimbo hakumaliza mwaka, akaingia kwenye uvungu wa roli akafa, na huyu hajamaliza mwaka. Kwa hiyo nimeelewa ile familia ina mipaka. Kuna mtu anayenielewa sasa? Kuna familia hawaolewi. Ni kweli sio kweli? Sio kwamba ni wabaya wa sura. Kuna familia hawaoi. Ana miaka 45, ukimwambia oa anasema bado bado. Ana mipaka. Ataoa akiwa na 50. Kuna watu hawajengi nyumba, ni mipaka. Nunua kiwanja utakiuza. Nunua kiwanja, jenga, unakaribia kupaua, matatizo yanainuka, unauza bati. Tunaita pepo la kuahirisha. Unasema nitajenga mwakani. Wapo. Sasa hiyo mipaka, uso wa Bwana unaenda kutuvusha. Yote kama unayo, Bwana anaenda kukuvusha. Ana uwezo wa kutengua hiyo sheria, iwe sheria ya mababu, iwe sheria ya mizimu, ana uwezo wa kuiondoa. Iwe sheria ya wanadamu, iwe sheria ya wachawi, iwe sheria ya waganga, ana uwezo wa kuiondoa, atakuvusha ng'ambo. Mpaka wa mwisho unaitwa mpaka mkubwa. Ukienda kwenye zile nyaya kubwa za umeme, zile zenye manguzo ya chuma, huwa kuna mavigingi makubwa sana. Ni kweli sio kweli? TANESCO hana uwezo wa kubadili hiyo mipaka. Hana. Ni mpaka ipelekwe bungeni. Bunge ndio limetoa hizo sheria. Kwa ukitaka ile mipaka itoke mita 30 kwa 30 ije labda 29, 27, mpaka mswada uende bungeni. Maana yake huo ni mpaka, ni kizuizi kikubwa mno. Ndio bahari ya Shamu, ndio mto Yordani. Ilimhitaji Mungu peke yake kuwavusha, hakuna kingine. Kanuni yake ndiyo hiyo, lazima uwe na chombo cha kuvuka. Bahari ya Shamu wasingeweza kuogelea, ni chombo. Lakini Mungu akabadilisha kanuni, akabadilisha sheria katika ulimwengu wa roho, akaleta sheria ya kuusimamisha mto Yordani usimame ili watoto wake wavuke kwenda ng'ambo. Na wewe sheria italetwa, hiyo mipaka utaivuka kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Bwana anaenda kuwavusha mipaka, mipaka ya kutokufanikiwa. Kuna watu hawapandishwi vyeo kazini, ni mipaka ndugu, utapandishwa. Kuna watu huduma zao hazikui, zitakuwa. Kuna watu wameolewa hawakubaliki, huo nao ni mpaka. Narudia hapo, maana nikiona kimya sana najua watu wako makini kusikia. Ameolewa na ujue mshauri mkuu wa mume ni nani? Ni mke, lakini hasikilizwi, ni mipaka. Ameoa lakini hasikilizwi, ni nini? Mipaka. Kuna watu wanaoa hawezi kuishi na mke, ni nini? Wala sio tatizo lake. Musa alikuwa na hasira, ilikuwa ya kwake.
Si Lawi, si anatoka Lawi. Sasa kuua mtu. Alikusudia kuua. Alikusudia kuua. Hata kina Kora hakuwaua yeye. Sasa alisema ardhi ikifunguka mkafa kifo cha tofauti, Mungu amenituma. Kwani Mungu alisema walete ni waue? Yeye ndio alipanga kesho asubuhi. Sio hivyo? Walioabudu ndama wa dhahabu, Musa hakusema piga foleni, Walawi chukueni mapanga mwachinje. Hakusema hivyo. Kwa nini anaua? Anakotoka. Nafikiri unanielewa sasa. Kuna mipaka haituhusu, tumeikuta. Safari hii uso wa Bwana ukienda mbele yako utaivuka. Watake watake utaivuka. Ukawe wa kwanza kwenye familia yenu kuivuka. Uwe wa kwanza kwenye familia yenu kuinuka. Uwe wa kwanza kwenye familia yenu kubarikiwa. Uwe wa kwanza kwenye familia yenu kujulikana. Na iwe hivyo sawasawa na imani yako. Iwe hivyo sawasawa na uhitaji wako. Kwa hiyo nimefurahi sana Bwana aliponiambia naenda kuwavusha mipaka hii yote. Ule ule wa manguzo makubwa sio wa kawaida. Lazima kanuni ibadilishwe. Isipobadilishwa ndugu, haiwezekani. Lakini Mungu ni mwema. Taka uso wa Bwana uende pamoja na wewe. Mwambie Bwana, kama uendi na mimi, mimi sisogei. Nichukue uende na mimi. Na Biblia inasema Bwana akiwa upande wetu, nani atakuwa kinyume chetu? Nani atakayetupinga? Nani atakayetuharibu? Nani atakayetuaibisha? Nani atakayetutesa? Uso wa Bwana uende na sisi. 2026 ni mwaka ambao tunapaswa kuishi kwa maombi. Kuishi kwa nini? Tutakuwa na shida ya chakula, na hii ni njaa ya dunia nzima. Chakula kitaadimika. Mtaona tu. Mtaona baadhi ya mataifa yataanza kukosa mvua. Sisi huku tuna neema, tunapata mvua. Lakini mtaona. Kwa nini? Ni saa ya uamsho dunia nzima. Tumrudie Bwana. Tuishi maisha ya utakatifu. Nimalize kwa kusema uso wa Bwana uende pamoja nasi. Uso wa Bwana utakuwa pamoja na wewe. Hautaaibika. Kama wana wa Israeli hawakuaibika, kina Yoshua, kina Kalebu, na wewe hautaaibika. Yeyote atakayemtegemea Bwana hataaibika. Hata itakuja njaa ya namna gani, Biblia inasema tangu nikiwa kijana mpaka sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake wakiombaomba chakula. Na iwe hivyo kwako na wewe katika jina la Yesu. Pokeeni neema ya kuvuka mipaka. Pokea neema ya kwenda mbali zaidi. Pokea neema ya kufanikiwa. Pokea neema ya kubarikiwa. Pokea neema ya kuangaza. Jina lako likasikike. Maisha yako yakaonekane. Uwe baraka kwa watu wengi. Uso wa Bwana ukakusaidie na kukutetea. Ulinzi wa Bwana uende pamoja nawe. Hautakufa bali utaishi uyatangaze matendo ya Bwana. Na hilo ndilo neno la Bwana, na tusimame. Funika macho niombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Asante kwa neno lako, kwa sababu ulishuka katika wingu na katika utukufu, katika ile hema na katika ile maskani. Ulitembea na wana wa Israeli kwa uongozi wako. Tumesoma habari zako, wewe uliyemwahidi Musa ya kwamba utaenda pamoja naye na utampa raha. Bwana, na sisi tunahitaji uende pamoja na sisi.
Watoto wako wanahitaji uende pamoja nao, wa kike na wa kiume, ukawape raha. Bwana, asante kwa lile neno lilosema ya kwamba unaenda kuwavusha kwenye ile mipaka waliowekewa na ile mipaka waliojiwekea. Bwana, nasi neema yako ya kuwavusha. Uso wako uende mbele yao, uso wako uende pamoja nao, wavushe kila mpaka ambao umeonekana kuwa mgumu kwao. Yawezekana ni mpaka wa mafanikio, wavushe ee Bwana wa uzima. Yawezekana ni mpaka wa uzima, wape uzima, wape uponyaji. Yawezekana ni mipaka ya elimu, yawezekana ni mipaka kwenye huduma, yawezekana ni mipaka kwenye ujasiriamali, yawezekana ni mipaka kwenye kujenga, yawezekana ni mipaka kwenye maendeleo. Bwana, ninaomba uso wako uende pamoja nao, ukawape raha, ukawawezeshe, ukawafanikishe. Siku ya leo, siku ya mwanzo wa mwaka, iwe siku ya wao kuanza kuvuka mipaka. Malaika wako wakawavushe, Roho Mtakatifu ukawavushe, nguvu zako Mungu zikawavushe, uwepo wako ukawavushe, wingu lako likawavushe, utukufu wako ukawavushe, uweza wako ukawatendee mambo makuu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Ikiwa uliwavusha bahari ya Shamu wana wa Israeli, nao wakaimba wakakushangilia, na sisi utatuvusha e Bwana. Ikiwa uliwavusha kwenye vita watu wako, na sisi utatuvusha. Uliwavusha kwenye njaa Ibrahimu, Isaka, Yakobo na wana wa Israeli wote, na sisi utatuvusha. Uliwavusha kwenye matatizo akina Daudi, uliwavusha ukamtoa kule kwenye mapango, kwenye mapori, na sisi Bwana utatuvusha. Asante kwa neema hii, kwa sababu itaenda na kila mmoja wetu. Jina lako litukuzwe. Sifa, utukufu, heshima na shukurani ziendelee kuwa na wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi nimeomba nikiamini, na tuseme amina. Ongeza kusema amina, na Bwana awabariki sana.
Promover TV, a home of testimonies.